Yesu asifiwe. Ninaitwa Brown Jeremia Mbwilo, ninatokea World Mission and Evangelistic Association. Tumekuja mahali hapa kwa shughuli ya utalii katika mlima Kilimanjaro, mlima ambao kwa kweli ni maajabu makubwa sana, na siku hii ni siku ya pili. Tumetumia njia inayoitwa Rongai na tulikuwa katika kituo cha kwanza na leo tuko katika kituo cha pili, kama unavyoweza kuona pale inaitwa Third Cave. Leo tunalala hapa na kama unavyoona kuna mahema pale, lakini pia unaweza ukaona nikisimama upande wa huku unaona kuna kilele cha mlima pale. Hapa panaitwa Kibo na tuna siku mbili bado za ili kuweza kufika mahali pale. Kwa kweli ni ujuzi wa ajabu, ni sehemu ya kuvutia, ni sehemu ya kupendeza. Ninawakaribisha watu wote kutoka mahali popote ulipo, pengine unayeangalia video hii huko Marekani, huko Ujerumani, huko Ufaransa, huko Australia, popote ulipo, ninachukua nafasi hii kukukaribisha kuweza kuwa na wakati mzuri namna hii wa kuweza kutembelea vitu vinavyovutia namna hii ambavyo Mwenyezi Mungu aliviumba. Lakini tunacho kitu cha kujivunia Watanzania kwamba mlima mkubwa na mzuri namna hii ameuweka katika nchi yetu na ameweka mahali hapa. Ni kitu cha ajabu na ni mlima ambao unavuta watu kutoka sehemu mbalimbali. Watu wanatoka sehemu mbalimbali duniani wanapanda makundi kwa makundi ya wageni kutoka sehemu mbalimbali, wanakuwa wanatembea kuja wanashangaa kuja kuona uumbaji mkubwa namna hii, jinsi ambavyo Mungu wa maajabu ameweza kufanya. Na mimi nachukua nafasi hii, karibu ndugu yangu, katika shirika letu la World Mission Evangelistic Association tuna kitengo cha utalii ambacho kinaitwa World Mission Tours. Tunashughulika na kuwasaidia watu kufikia maeneo kama haya. Kwa hiyo nichukue hii nafasi kukukaribisha, njoo pamoja na sisi tutaweza kufanikisha safari yako ya kuweza kupanda mlima Kilimanjaro. Ziko njia nyingi, iko njia inaitwa Machame, iko Lemosho, iko Rongai kama hii tunayotumia, ipo Marangu. Zote hizo ni njia ambazo zinatumika na zote hizo zinatofautiana pia. Kwa hiyo unapopanga kuja, basi unachagua njia gani unaweza kuitumia ili kuweza kufurahia safari yako ya utalii. Ninakukaribisha baba, mama, kaka, dada, kama ni shughuli za kidini, makundi mbalimbali, mnaweza mkapanga safari yenu, lakini mkawasiliana na sisi na sisi tukaweza kuwafanikishia safari yenu. Labda niwape mawasiliano yetu. Unaweza ukatumia namba ya simu kama ifuatavyo: alama ya kujumlisha 255 757 00 00 77, au unaweza ukatuma barua pepe au email worldmissiontz@gmail.com. Basi karibuni sana.